Anakaa kwenye nyumba, anakaa kwenye kasri wabishi.
Wanakaa kwenye kasi.
Na hata huyu mnamzungumza usi bilioni 5 bilioni 6.
Girimugisa huyu.
Msimalize maneno.
Yaani inaweza likatokea lolote.
Champions League Shalulile hawezi kumwacha. Kwa hiyo tumepata mshambuliaji ambaye pia anaweza kuwa daraja la shule kwa kina Clement Mzize.
Ndio. Kuwafahamisha watu kwamba hapa huwa tunafanyaje.
Jamani, Champions League Afrika inahitaji nafasi mbili, goli moja au goli mbili. Tunahitaji Simba Sports Club tarehe 12. Na msimu huu TFF ameweka adhabu kali sana kwa mtu anasema hatuchezi. Adhabu kwa sababu gani? Kwa sajili hizi zinafanyika hizi, unajua kusema Yanga anachukua bingwa kwa mambo ya nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Wewe utakuwa uko timamu kweli? Kwa Tanzania.
Hivi wewe umelala kweli leo?
Wewe unaambia kila mtu ana swali nimemsikia. Sasa unaona kwanza saa 9:30, maana kuna mwingine saa 9:30 anaanza kuwa saa 10 anaanza.
Kwenye macho na respect ya
Usajili huu mpaka Mzee Bakhresa mwenyewe umemvutia huu.
We.
Ghalib Said Mohamed anaitengeneza Yanga na anatengeneza biashara mpira nchi Chagamba.
Ndio zigi yake.
Kuna wakati wengine Chagamba mtu anataka kumwacha mtu kwa kuchoka neema tu, ndio maana watu wa Musa walidharau Mana na Salwa. Baadaye akaja kula magimbi.
Watu
Sasa mitano hela yake ni kufuru Chagamba. Hakujawahi kutokea kulipa mtu wala kufikiria kama kuna mtu atalipa pesa kama Shalulile Tanzania. Ghalib Said Mohamed kafanya hilo. Mimi ni nani Makonde kutoka na nchi kila nipingane na mwana.
unamsajili Ahali.
Usije ukasahau wakati ale na kula tano mshambuliaji kiongozi wa Mamelodi Sundowns alikuwa Peter Shalulile, alitia kamba mbili kwenye mchezo kabisa ndani bara Afrika hili.
Wakati anakufazia goli 5.
Kama kuna mtu anabisha usajili wa Shalulile kwamba sio mchezaji mzuri, anyosha kidole tu. Kula dadeki. Nyosha kidole hapo. Bishara usajili wa Shalulile.
Wewe watishie tu watu afu
My brother Eric kutoka Uingereza. Peter Shalulile yuko Yanga.
Shalulile yuko Yanga. Hawa.
Kuna watu waamini, yeye mwenyewe kama siamini. Kesha kuja kweli. Mpaka tambulisha na jezi ya South Africa.
Shughuli imemkuta mwenyewe Mohamed Makawila ambaye sasa yule Shalulile kadondoka kwao.
Na nini sasa?
Wamesema kumbe nakuzalisha. Kwema lakini.
Unakuja unaanza kuchungulia viatu vya watu. Ongelea habari kubwa hiyo na nzio.
Peter Shalulile kijani na njano.
Nikafanyeje? Ai, bado hamjasema.
We.
Tajiri kishakasirika tena.
Ehe. Tajiri kashasema mimi tena.
Kila siku nakwambia ndugu yangu usicheze na Arabu. Maisha ya Arabu ni kufuru.
Ehe.
Wale akaa kwenye nyumba anakaa kwenye kasri wabishi.
Wanakaa kwenye kasi.
Na hata huyu mnamzungumza usi bilioni 5 bilioni 6.
Girimugisa huyu.
Msimalize maneno.
Yaani inaweza likatokea lolote.
Sasa hivi ndege anapanda mwenyewe karibu.
Kumbe.
Hapa Engineer Said, karibu Said Mohamed anaambia twende huko. Engineer anauza hapa anaambia twende huko.
Tukashuka pale.
Anashangaa dogo na ndege anadondoka CA pale. Ha baba kuna nini tena? Anambia kuna mshambuliaji wa timu ya taifa Namibia, Peter Shalulile. Sasa hivi tunapozungumza mimi ni mwananchi.
Anatakiwa akacheze Jangwani. Ndio.
Sema basi Peter Shalulile ni mchezaji mshambuliaji kiongozi wa Yanga Afrika msimu huu.
Ni mwananchi.
Depu Peter Shalulile juu pale.
Wacha wewe.
Zokwane Kagwanda. Hawa Okelo Shimoni hapa. Leta hata national kanikimbia msimu huu huku.
Amekukimbia wewe.
Sajili hizi kwa kwake hizi.
Yaani so huyo unamsajili Ahali.
Usije ukasahau wakati ale na kula tano mshambuliaji kiongozi wa Mamelodi Sundowns alikuwa Peter Shalulile, alitia kamba mbili kwenye mchezo na assist moja.
Wakati anakufazia goli 5 pale.
Pretoria hapa South Africa. Leo yuko Yanga shehe, unasema nini? Mimi jana kila azana unajua wewe, kila azana alfajiri leo nimesikia. Ya misikiti yote Dar es Salaam hapa. Mpaka wazini wote naweza kukutajia.
Yaani adhana zote.
Siku unalalaje Chagamba sasa? Utakuwa unalalaje? Wewe unalalaje?
Adhana zote.
Wewe sehemu engineer mwenyewe kasturi. Yaani engineer mwenyewe ndo rais wa Yanga, kastuliwa na ule usajili. Anamshika mkono tajiri, usitoe mzigo, anajua anambia, hii ni hela ndogo tu. Hiki ni kiasi kidogo tu. Kama vile tumekwenda kusaidia tu watoto wenye uhitaji, wala usiwe na shaka.
Bwana.
Yaani akutikisika hata kidogo yule Ghalib, wala kuonyesha kama katoa hela. Kwenye birthday yeye anakula keki rafiki yangu, wala kuwaza kabisa kama katoa hela.
Hii hapa.
Ndio mchezaji ghali zaidi Tanzania.
Usajili wa Peter kwa hivi sasa.
Msimu sio sasa hivi. Rekodi itabakia miaka 5. Hela yake ni kufuru Chagamba. Hakujawahi kutokea kulipa mtu wala kufikiria kama kuna mtu atalipa pesa kama Shalulile Tanzania. Ghalib Said Mohamed kafanya hilo. Mimi ni nani Makonde kutoka na nchi kila nipingane na Mwarabu?
Hivi na Chichia ndo nyumbani.
Wanataka kunitia doa mimi. Mimi niko banda tajiri. Umerogwa. Akikoa tule. Mafua yake mimi tajiri. Wewe umerogwa unabishana tajiri. Tajiri hata ukiongea kutemea mato usemi.
Ya, leo kweli Makawila umefurahi kwanza.
Unafanya kama mafuta.
Ila zile sajili tatu zile.
Sasa wewe Chagamba usangoja kwanza. Wewe usajili huu Shalulile namfahamu.
Zile
Namfuatilia kwa kumuona. Kwa kuona timu anazozipa adhabu. Msimu uliokwisha Mamelodi Sundowns kwa nani? Kwa klabu bingwa Afrika.
bingwa alikuwemo.
Shalulile alikuwa anacheza chezi. Sasa unataka mimi niseme nini tena Chagamba?
Yaani yule anakuja na Champions League yake.
Kuna wakati wengine Chagamba mtu anataka kumwacha mtu kwa kuchoka neema tu, ndio maana watu wa Musa walidharau Mana na Salwa. Baadaye akaja kula magimbi. Sasa usiamini kila mtu kitu anachokisema kifai kwamba kimekwisha, mwingine anachoka neema.
Watu walichoka neema tu. Kwamba zimezidi kila siku mimi.
Kila au kile Shalulile anataka historia nyingine na kufanya timu nyingine iwe kubwa Afrika. Mamelodi kishafanya kila kitu bila Shalulile.
Mbona kama zile rangi anazipenda zile kijani njano.
Sasa si kama tumebadilisha dunia.
Yaani
Leo kila shabiki wa nchini mwana Yanga. Kila shabiki kumpelekea kiota ni mwana Yanga.
Mzee wangu umeona yeye achukulia mabaya.
Hakuna shabiki hata mmoja leo atakaye kuwasoma Yanga kwenye ardhi ya nchi hii. Kwa sababu ukiacha huyu mchezaji kuja Yanga, Engineer Hersi Said pamoja na Ghalib Said wameleta burudani kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Ah we.
Maana yake hii ni starehe.
Kumleta yeye.
Ile shilingi sasa hivi msimu huu namuomba hata mweke 30,000. Bei ya chini 30,000 kingamuzi kulipia.
Sasa sita kuongezeka 2000 tu.
Sio 28 tena. Ndio nyingi hiyo. Piga mara milioni 3 umeroga changa pesa zako na nyepesi. Aongeza shilingi 2,000 kwa ajili ya Peter Shalulile. Hii ni burudani zaidi ya burudani Chagamba.
Kipi kinakuvutia sana kutoka kwa Peter Shalulile?
Kwanza ni mshambuliaji mzuri ambaye anajua soka la Afrika linahitaji nini kwenye nyakati gani. Na atatusaidia pia kwenye kuwa mshambuliaji kiongozi. Unajua Chagamba, ukimzungumzia Peter Shalulile, unamzungumzia mchezaji ambaye anajua vitu vya ndani na nje ya uwanja vya soka la Afrika. Ni mbobezi. Ni mchezaji ambaye si nikwambie kitu gani. Yaani ukitaja wachezaji wenye mafanikio kwenye soka la Afrika, Shalulile huwezi kuacha kumtaja.
Kabisa.
Ukitaja washambuliaji ambao wamefanya vizuri kwenye soka la Afrika kwenye Champions League, Shalulile huwezi kumwacha. Kwa hiyo tumepata mshambuliaji ambaye pia anaweza kuwa daraja la shule kwa kina Clement Mzize.
Ndio. Kuwafahamisha watu kwamba hapa huwa tunafanyaje.
Jamani, Champions League Afrika inahitaji nafasi mbili, goli moja au goli mbili. Haihitaji nafasi nne kufunga goli. Kuna sehemu ukifika nafasi moja itumie kabla tunapata matokeo. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye atakuja kutusaidia kwenye mambo ya ndani na nje ya uwanja. Kwangu mimi nasema kwa msimu huu Hersi Said amenimaliza. Huu usajili wa tangu kwa peke usajili wa mtu mmoja tu huyu peke yake msimu mzima mimi ningetosheka. Yaani ungekuwa usajili ndio huyu huyu.
Hata kama yani hata kama ingekuwa Peter peke yake.
Kwa sababu namjua Chagamba.
Ndio.
Au kina Kagwanda, kina Zokwani, tutasubiri tuwaone uwanjani. Lakini ukiniambia Peter Shalulile, na vaa usajili wa Shalulile moja kwa moja anavaa. Hata kama kapewa bilioni 10 halali. Anajua mpira bila Shalulile Chagamba. Ni fundi kweli kweli. Kazi ipo pale huru msimu huu.
Pasi kutoka kwa Allan Okello imemkuta Peter Shalulile dabi.
Kamati ya utendaji ya Yanga chini ya Engineer Hersi Said, tunaomba muuze tiketi za msimu mzima.
Mfano.
Tiketi za msimu mzima ziuzwe.
Mtanunua au tiketi na ubwabwa.
Mimi namba moja nitanunua. Mimi namba moja nitanunua. Msimu utashikana mpaka bakola Chagamba.
Tiketi na ubwabwa.
Yaani nikimwona mtu wa Yanga na jezi feki, atanipeleka polisi mimi. Nachukua wembe napiga wembe.
Ah, kweli.
Wewe unashauriwa ndio jezi feki. Unapita Shalulile ndani. Unajua basi tunapozungumza saa hizi ujue Peter Shalulile yuko Avic Town ujue Chagamba.
Afu najaze. Anaishi bana.
Hebu fikiria wewe unaenda Shalulile yupo kwenye kiota cha Yanga Afrika kapumzishwa pale. Ni mchezaji anayesubiri tarehe 12. Yaani katika wachezaji ambao wanasubiri tarehe 12. Sasa hii ndio hii Pacome Gua pole ndio hii sasa. Hii hata kama Pacome Zouzoua anapata taarifa hiyo maana yake saa hizi ongezeko la kupona kwake linaongezeka.
Pacome ugua pole. Anapona mapema.
Una Shalulile Chagamba.
Hii.
Chini ya mtoto wa Okello hapa anakuja kupika mali.
Namba 10 sasa hivi tabia acheze namba 10.
Zokuane Kagwanda.
Ile safu ya mbele ile.
Unatoa Shalulile na Ustazi.
Hey.
Yale Shalulile kazi yake anakuwa kama anakuja kukimu swala. Dakika 80 mambo anakuja kuswalisha sasa.
Ehe, safi.
Haya ala sala, haya ala fala.
Watu wanaenda.
Alafu nyuma huku. Bana, uje sehemu kanimaliza. Sikutegemea na sikufikiria jambo hili Chagamba. Ni mfano wa kifo usajili huu kwangu mimi.
Na bado
Kabisa Chagamba. Yaani sio mimi nakwambia Chagamba, usajili huu ni mfano kama mtu unavyokufa vile. Huwezi kujua muda wala saa.
kuna namba 6 haijashuka. Itakuwaje?
Yaani kama unapenyezewa hii, waturudisha nyuma tena. Unajua mchezaji haja kushaini na shirikisho. Yanga sasa inahitaji washani Champions League.
Yaani kama alivyokutajia pesa umeona kama
Unarudisha nyuma na vuta shati tena unarudisha nyuma tena.
wakati unaondoka.
Unaleta chaja kuja kurusha Champions League. Mimi nataka chaja kuleta matokeo namba 6 inayokuja. Kwa nilivyozisikia Chagamba. Hakujawahi Tanzania kucheza kiungo namba 6 kama huyu ambaye anamcheza Yanga Afrika.
Mimi namfahamu ila sikutajii.
Nakwambiaje wewe ushakushuhudia viungo Tanzania? Hakujawahi kutokea kiungo kama hiko.
Afu ile kiungo ilitakiwa aingie msimu juzi ujue.
Hivyo unaona yeye yule JSM yeye kamweu asajili mbele hapo hapa wala sije kuziba.
Afu huku nyuma
Hapa chini lazima lije jitu hapa. Kuna jitu linakuja Chagamba hapa chini hapa. Habari za ndani za kwa Manga.
anaweza kama manga.
Habari za ndani za kwa Manga. Unamkumbuka yule Manga mmoja alikumbatiwa Zanzibar mtu akachukua umeme? Tupo kwenye mazungumzo naye yule.
Kama ala huyo. Ndio namba 6 yenyewe ile.
Kamara. Aliyekumbatiwa mtu, kuna kiungo mmoja alikumbatiwa pale Zanzibar.
Si mtaje?
Ana urefu namna hii.
Mlicheza naye nyinyi au kutoka Berkane?
Kutoka RS Berkane. Kuna watu alipiga finali Zanzibar, mtoto akaenda kukumbatia.
Namba 6 yao au 6 yao si Kamara yule.
Sasa je? Ai, kama siku alisikia alikuwa anapiga nane na umeloga, kuna Mwarabu akaja nyuma hapa, akanachukua mada afa anapiga macho na kanjiani.
Ndio yule mnataka mchukue.
Akaja akamweka mtoto, akamweka mtoto mwili, mtoto akaja akakumbatia viungo.
Waacha we.
Sio kadi, sio kadi, sio bana.
Refa akasema nimeiona.
Amemaliza karibu.
Wahutubie sasa wana Yanga wanakusikiliza sasa hivi. Kabla sijamuita tai.
Kokote uliko. Kokote uliko. Kwa usajili huu, kama hujafanya hata tendo la ndoa jana sio dhambi.
Sasa ngoja tuulizane.
Sio dhambi Chagamba nakwambia.
Sasa haya mambo yameingiaje?
Eh bana, Hersi Said kafanya hivi yani. Sio mimi Makonde kutoka Njiji. Hersi Said kacheza kama Shalulile jana. Anabishanisha miguu. Mimi nani Chagamba? Napita Muhoro kwenye daraja, natoka Ikulili, Bungu na kuja Dar. Nipishane na tajiri huyu.
Ubishane naye. Nguvu hiyo inaitwa wapi?
Chagamba unaongea habari gani bwana Chagamba bwana? Heri Saidi kastuka jana, mimi ni nani? Kwa hiyo tunazungumza na Yanga kokote uliko duniani. Moja katika best usajili uliofanyika kwa Young Africans kwenye misimu mitatu hii ni usajili wa Peter Shalulile Chagamba. Tumefanya sajili nyingi bora mzuri, lakini unapomzungumza Peter Shalulile unazungumza mshambuliaji ambaye anaweza kucheza timu yote kwenye bara la Afrika Chagamba. Huyu ni mchezaji wa daraja la kwanza. Vinginevyo tajaji kuhusu, lakini Shalulile mchezaji wa daraja la kwanza.
Na hata alikotoka ni timu daraja ya kwanza.
Manake unazungumza wapinzani wa kweli wa National Ahly ndio wale Mamelodi ujue. Hata kwenye yale makombe ambayo CAF walijaribu kusubutu kuanzisha mara moja tu, Shalulile alibeba na wenzie.
Ndio, ndio.
Sasa unataka mimi niseme nini? Yaani leo Yanga waende kuchukua Marcelo Allende anaitwa Yanga hapa saizi afu uje kunaniambia nini sasa? Unaambia Marcelo Allende kazeeka?
Makonde ndo katae kutoka na Njilinji unavuka daraja gani?
Hakika umeweza Mwarabu. Heshima nyingi sana zije juu yako.
Haya, ongea na wana Simba.
Tukutane tarehe 12.
Na ongea nao.
Simba Day nitakuja, nitakwenda Simba Day. Tena hapa ndo nipata nguvu zaidi ya kwenda Simba Day.
Ndio.
Maana utambulishaji wa huyu Peter Shalulile wakati anatambulishwa Yanga. Wakati Shalulile anatambulishwa Yanga, ningependa na Yanga wote tuvue mashati siku hiyo.
Ili iweje?
Huwa anavaga sana mashati akifunga Shalulile.
Na wanawake wavue.
Ningeomba na Yanga wote tuvue mashati siku hiyo.
Ukisema na Yanga na
Dunia imeumbwa kwa mfumo wa kiume, huwezi kuachia na haki. Wewe nguo unaweza kumpa shemeji akavaa hizi.
anavaa mbona?
Akaja poa jaribu kuvaa zake sasa uone kama utafika hata mpaka rangi tatu. Wewe Chagamba vipi? Ukisikia tufanye hivi hapa naambiwa wanaume.
Ndio.
Sasa mwanamke unamweka kwenye kundi hilo.
Sawa eh?
Hiyo kundi letu sisi wana Yanga wote siku hiyo wavue nguo, shati wavue shati. Kwa ajili ya Peter Shalulile. Umeona kichwani huko?
Waeleweshe sio nguo, shati.
Umeona kichwa changu?
Eh.
Juzi kilikuwa kina nini nimekiona?
Kina nywele.
Nimenyoa jana saa 9 usiku hizi nywele.
Ah, wewe uongo.
Kwa ajili ya Peter Shalulile.
Sawa. Mimi nakwambia zungumza na wana Simba waliomuona Peter.
Njooni tarehe 12, Peter mmemuona? Tunahitaji Simba Sports Club tarehe 12. Na msimu huu TFF ameweka adhabu kali sana kwa mtu anasema hatuchezi. Adhabu ni kali mno. Kwa tunaomba tarehe 12 uwanja wa Uhuru pale.
Adhabu ni kali.
Kali mno kwa mtu atakayesema hatuchezi. Tunakumbushana kanuni zinaanza kufanya kazi kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Adhabu kali itamfikia kila anayesema hatuchezi kwenye mechi ya dabi.
Ndio.
Maana hatuchezi inakujaga mechi ya dabi.
Peke yake.
Kwa tunatahadharisha ndugu zetu. Tarehe 12 tukutane pale Benjamin Mkapa. Na Peter Shalulile atakuwemo. Mimi nataka watu sema atakuwemo. Peter Shalulile, Allan Okello, Kagwanda, Zokwane, Ustaz Shah Ibrahim Toure.
Atakuwemo. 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 Shemeji anasema yule mbona imamu tu yule.
Ndio Shalulile atakuwa na kimswala sasa. Alafu imamu anakwenda kuswalisha. Na atasujudu tu msimu huu.
Ah.
Watasujudu tu. Hiyo hata kama maneno hujui. Utakwenda kwa viungo.
Utasujudu. Ndio.
Wamepaniki tena.
Nimwite hapo.
Bwana Ushamae, kunja ngumi, koa kidogo, waisema bwana Ushamae.
Nimwite hapo. Nimwite.
Pita katotea baya uje sehemu huyu.
Eh.
Atakumbuka ajenge mnara. Ajenge mnara Mwarabu.
Nani?
Ajenge mnara Mwarabu umelogwa.
Wapi sasa mnamjengea wapi?
Wewe kokote kule. Hata kwenye mlango wa Ikulu Dodoma pale. Ile sanamu la JSM haya.
Ah, we! Eh.
Aeke mnara huu. Wewe ungemwona wewe hauna kama usajili huu mpaka za mwenyewe mzee kwa kafurahi. Biashara Chagamba hii.
Ah, hadi mzee mwenyewe.
Nani ashindwa kulipa kingamuzi kwa usajili huu? Nani? Tarehe 12 ambaye haji pale Uhuru atataka kwa kingamuzi yake maisha nani? Nani Chagamba nisikize na. Wewe nakuuliza wewe Chagamba na wafuasi wenzako msiopenda Shalulile kucheza Yanga.
Yaani hivi tena ndio sipendi achezea.
Usajili huu mpaka mzee Bakhresa mwenyewe umemvutia huu.
We.
Ghalib Said Mohamed anaitengeneza Yanga na anatengeneza biashara mpira nchi Chagamba.
Ndio. Kwamba kumleta mchezaji kama huyu kuna lazimisha vingamuzi.
Kaita Chagamba huu usajili huu ni usajili mkubwa Afrika hiyo Chagamba. Hiyo tunapozungumza hizo habari wakati mwingine huu sio usajili mkubwa Tanzania.
Hivi wewe umelala kweli leo?
Wewe unaambiwa kila mtu ana swali nimemsikia. Sasa una kwanza saa 9:30, maana kuna mwingine saa 9:30 anaanza kuwa saa 10 anaanza sala, sala.
Kwenye maiki. Eh.
Wengine kitanda chako.
Umewasikia wote.
Wote mimi yani walioadhini wote nawajua.
Ah!
Wote kila mtu atakuja maji Tanzania Dar es Salaam wote.
Ngoja kwanza, ulikuwa nyumbani au ulikuwa unafanya hivi yani?
Kama kangaroo tu. Barabarani natoka Maguruwe nakuja mpaka Mwembe Yanga na Keko.
Mdogo mdogo yani.
Kariakoo nimekuja mara 6, hii mara 7 ndo nimeamka hapa asubuhi.
Hii mara saba.
Mimi alfajiri nimenikuta hapo nyuma tu TANESCO.
Shalulile wewe.
Acha Chagamba unalaje? Bwana mimi ngoja Chagamba. Wewe ndio yani timu yako Mnyola United, hiyo Malalamiko FC. Kila msimu kazi yenu kulalamika tu. Na msimu huu kuna mtu katangaza eti wewe unatangaza Yanga na Simba achukue bingwa kivyovyote.
Mnyero United.
Yanga unatangazia Simba achukue bingwa kivyovyote. Yanga Afrika. Hivi sisi tukiamua kivyovyote hapa. Sisi Yanga tuamue kivyovyote.
Ah, yani wao waseme kivyovyote na nyie mseme kivyovyote.
Sasa sisi tufanye asili, kivyovyote asili tu. Wao waje na kivyovyote ya dhahiri bado Yanga bingwa.
Bado
Si unazungumza kivyovyote? Yaani kistari yote ambayo mtu anayeamua bingwa. Sisi tunakupiga hata ngumi uwanjani. Wauliza Azam. Tunatujua vizuri. Si mpaka Mtumbili.
hata ngumi.
Wewe kwenye jezi yetu kuna ndonga hiyo. Si hata Mtumbili tunaweza tukaweka tukachukua ubingwa. Sana tuweza.
Yaani ile ni moja kati ya michezo yenu.
Kakaa kwenye benchi afu kuambiwa kocha huyo.
Kocha eti.
Kocha wa timu huyo. Na yeye kwa kiongozi unampa timu yule na kuna leta ila. Sasa kocha gani?
Eh.
Kocha anaweza kuzungumza vitu vya kijinga kama vile mwalimu wa mpira miguu, serious kabisa.
Lakini sikaamua kuonyesha upande wake ni upi?
Alafu ndio mnatuambia nchi tutoe walimu enda kafundisha kwenye nchi za watu. Hivi. Kwa sababu unazungumza mwalimu Julio ujue kabla ule utopoa aliozungumza juzi ni mtu mwenye heshima kubwa sana kwenye nchi hii. Historia yake ni kubwa mno kwenye kucheza mpaka kwenye kufundisha. Nini kile anakwenda kuzungumza? Nini kile? Habari gani unazungumza? Maneno hata mimi Makawila shabiki siwezi kuzungumza.
Huwezi kuzungumza vile.
Siwezi kuzungumza ujinga kama ule kwenye mpira. Ule ni ujinga hali ya mwisho.
We, damu ikiwa imechemka.
Yaani ikifikia hatua kwamba wewe unakuwa mwalimu, una professional kocha, una mapenzi ya mpira namna ile. Ya ni mapenzi ya kijinga. Hata mimi na Yanga yangu siwezi kuzungumza mapenzi ya kijinga namna ile. Yaani sasa sana Yanga amefunga goli 7, wewe unakuja kusema Yanga hajafungwa. Ndio utopoa anataka kuzungumza yule mzee. Yaani maneno ya ovyo kabisa. Amezalisha yeye, amezalisha walimu wengi wa mpira nchi hii. Huyu mtoeni kundini jamani. Mtu kama watu kama kina Mecky Maxime ni walimu wenye weledi na vichwa vizuri. Wako wengi hapa, kina mzee wangu yule, mzee nani yule bana yule nani huyu?
Nani huyo?
Wa Geita Gold, ya kufundisha Geita Gold yule. Mzee yule alicheza Yanga zamani, mzee nani anamuita yule? Miziro ni watu wenye weledi kabisa, kina Mkwasa ni walimu. Huyu mtoeni kwenye kundi la walimu wa Tanzania. Msizalishe walimu wetu kwa sababu ya huyu utopola mtu mmoja. Julio sio kocha mpira. Julio ni shabiki kindakindaki wa Simba, anajivika kwenye koti la ukocha. Yaani ameenda kuzungumza mpaka nyakati ambazo alibeba Simba kwenye matokeo ya kuuza mechi. Huyo mtu anajielewa kweli?
Akiwa mchezaji.
Yaani yeye akiwa mchezaji ameshafanya matukio, yeye akiwa anacheza timu nyingine ameshafanya matukio ya kubeba Simba kuwa bingwa kwenye nchi hii. Hiyo historia ya kuzungumza kwenye kizazi hiki cha leo ambacho kinaamini kupita professional mpira. Leo hii ambako tunasajili kina Shalulile, wewe unakuja kuzungumza utopolo huu. Hivi Yanga anachukua bingwa kwa sababu gani? Kwa sajili hizi zinafanyika hizi, unajua kusema Yanga anachukua bingwa kwa mambo ya nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Wewe utakuwa uko timamu kweli? Wanaanza kutoa bilioni 3 kwenda kumchukua mtu kumleta hapa, alafu akwambia Yanga anachukua bingwa kwa mambo ya nje ya uwanja. Tumieni akili kwenye kutafakari. Sajili hizi wakati hazijafanyika Yanga Afrika tulikuwa tutakuwa mabingwa. Wakati tunatembeza bakuli kwa mabingwa.
Amkuwa kwa mabingwa.
Kwa nini mambo ya nje ya uwanja tunaweza? Kama Yanga anachukua ubingwa kwa mambo ya nje ya uwanja, Yanga anatembeza bakuli haina pesa. Kwa nini tukua mabingwa? Mabingwa alikuwa Simba misimu minne.
Hela una.
Sasa hivi tunachukua bingwa kwa sababu ya nini? Hizo ndio vitu vya kuzungumza.
Hela unayo.
Pesa anaweka karibu Said Mohamed ya usajili kwa mchezaji mmoja ndio Simba yote usajili wao msimu mzima.
Yaani aliwekewa Shalulile, si ndio?
Peter Shalulile peke yake. Gharama yake ya usajili na mkataba ni zaidi ya bilioni 4.
Simba yote. Wamesema soma hapo.
Ya, sasa unazungumza watu wa mwisho kwenye mpira au bana?
Soma hapo. Huyo sio mwenzako lakini.
Nani?
Tuletee Mayele na Gilimusha, si Shalulile.
Sasa nani sasa anaongea nani? Huyu anazungumza nani?
Si na Solo huyo.
Ah, unaongea habari gani bwana? Taja watu wa mwisho.
Ana kadi kalipia.
Nani bwana yeye bwana yeye Chagamba lini?
Kadi kalipia.
Umesha kwa watu wa mpira lini hawa watu?
Lini si huyo?
Usionyeshe watu ambao sijawahi kusikia kwa watu wa mpira bwana Chagamba. Wewe unaletea mashabiki wa Yanga wako wengi tu.
We na Solo mjue.
Usajili wa Peter Shalulile ni usajili wa aina nyingine kabisa ndani ya bara Afrika hili. Kama kuna mtu anabisha usajili wa Shalulile kwamba sio mchezaji mzuri, anyosha kidole tu. Kuna dadeki. Nyosha kidole hapo. Bishara usajili wa Shalulile. Lini ushakuona usajili wa namna ile kwenye bara Afrika na Tanzania hii? Nani kisha kufanya usajili kwenye nchi hapa?
Kwa na Solo unabisha.
Watu wamekimbia Coco Beach hapa mpaka mtu kavunjika kidole Chama kurudi Simba. Hao ndio washindani wetu. Leo nakuja Shalulile, mimi nizungumza habari gani hapa?
Unabisha nini?
Mtu kavunjika mpaka kidole. Mzee wangu Makitalima kavunjika kidole pale Coco Beach. Kwa hiyo usajili wa Chama anarudi Simba.
Ndio.
Kapeperusha bendera mpaka sasa. Angalia mtu kama Makitalima. Mwangalie mtu kama Mzee Mwenda, heshima zao kwenye nchi. Wanavunjika vidole kwa sababu ya Chama kurudi Simba. Leo anapita Shalulile na Kagwanda. Wamemleta leo Sime wao juu.
Mtu ana bleach yake hapa kwa juu ya vile vile.
Mpaka mikimbio. Piga utaweza, Usime unamjua.
Anavyochekecha vile vile.
Usime Simona kona unamjua au unaweka tu kidude. Usime unamjua vizuri shekhe. Peter Usime unamfahamu au unaweka tu bleach.
Au wamesema ukiweka pale Shalulile wao wanaweka ule Osimhen.
Na hapa na ID ete nani?
Shalulile Victor Osimhen.
Ana historia gani kwenye bara Afrika Victor Osimhen? Chagamba na topolo bana hapa Afrika. Mimi sema natambua Shalulile hoja kuchambua ule Osimhen wa Simba. Shalulile.
Dumbia.
Shalulile asikimbie, asimame tu hivi. Mali simgonge.
Yaani zimgonge tu.
Nakwambiaje Chagamba? Mimi nakuachia wewe ukae na watu wako wanaofuatilia mpira, mwende mkamfuatilie Peter Shalulile, alafu mchukue Peter Shalulile umsajili kwenye timu uje kusema sio sajili bora.
Ndio.
Jamani, unataka Yanga msajili nani? Kwa sababu hata angekuja Kilimugisha mngesema kaka Mdumani miaka 7.
Kwamba kasha kwa mzee.
Hata nyakati Azizi anakuja alisema hivyo hivyo.
Mzee.
Lakini mimi nakuhakikishia Chagamba, sijawahi kumsifia mchezaji asiyojua mpira kwenye mic hii ambaye namfahamu, labda niwe simjui. Kwa Peter Shalulile, Injinia Hersi amelamba dume la usajili msimu huu.
Yule sio kama ule.
Hata asipoongeza mchezaji mwingine yoyote, hata angekuwa hajasajili wale wengine wote aliwasajili, usajili wa huyu huyu tu ungetosha kwa msimu huu.
Sawa. Sawa. Maliza neno la mwisho.
Ukitaka kulijua hilo, wafuate pembeni.
Wakiwa hujawasha mic.
Watanena ukweli juu ya mioyo yao. Kwa sababu mimi sinaongea mdomoni, kuna watu sasa wanaongea kuliko mimi hapa hapa tupokaa.
Kwenye mioyo yao.
Na hakika juu ya hilo.
Mimi nimefika hapa asubuhi kuna mtu ananikaribisha ananiambia mabeki mimi nao, mabeki mimi nao.
Wewe bwana Chagamba, bwana wewe Chagamba, nisikilize bwana wewe bwana Chagamba, usajili mkubwa huu bwana, tuongee ukweli. Wakati mwingine mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Ndio.
Gharib Said Mohamed kaweza katika hili bwana. Hatujawahi kuwa na ushindani wa soka la bara Afrika kama hivi sisi.
Nimekumbuka tena, nimekumbuka. Kabla hujaanza kuwasalimia ndugu zako, hakikisha ndio watakao kukupa tiketi ya kwenda Simba Day na wiki ya Mwananchi. Hawakupi kuanzia leo mwisho. Kabla hujaanza kutaja hata mmoja, unawapa mileage kubwa, airtime ya kutosha. Kama hawakupi tiketi leo mwisho wa kuwataja. Taja ndugu zako.
Kama ameendesha mzigo mkubwa, kama akubarikiwa kwa na kitu.
Na kutisha wewe au tunawatisha wao?
Mimi naishi kwa hisani, kama akubarikiwa.
Hisani ndio wanatoa wao sasa.
Kwa kama kuna mtu kaisha kunitumia dola 400 leo akiwa hana nimkatae hapa.
Ndio ukaichukua dola 400 ukaibadilisha tiketi.
Wewe nyakati zinabadilika.
Sina hela mimi.
Meneja yupo.
Na alikwambia nani?
Lakini wadau wangu ukishamsikia Chagamba anazungumza hivyo ujue mfuko wako umepwaya.
Wewe utabaki nje. Sina.
Ushabwaka, anasema Makonde.
Sina. Ongea nao sasa. Kwanza anza mtaje, mwambie unamtaja jina, mwambie anataka tiketi ya Simba Day.
Nadhani. Wala sisemi my brother Anthony, Shalulile yuko Yanga, kazi mnayo. Hivyo hivyo. Atake mtu atanunua tiketi asitake atanunua, lakini Shalulile Yanga. Simba la kutupa, Simba la kulialia, my brother Anthony kutoka Austin, Texas, Marekani.
Unamtishia na Shalulile.
Shalulile yuko Yanga.
Sawa.
Kuku wa kienyeji waliongea sana, kazi mnayo msimu huu. Bado Said Mohamed. Nioneni chizi lakini mtanielewa baada ya siku 18 zijazo. Si kesho kutwa tu.
Sawa. Endelea sasa. Usindai tiketi. Wewe watishie tu watu afu Shalulile yuko Yanga.
My brother Eric kutoka Uingereza. Peter Shalulile yuko Yanga.
Sawa.
Kuna watu waamini, mimi mwenyewe kama siamini. Kesha kuja kweli. Mpaka tambulisha na jezi ya South Africa. Kesha kuja. Simtoe chaka hapa.
Yupo. Yupo.
Mimi nimestuka ile, ndege mpanda watu wanne. Na kati zenyewe tajiri nichukue na mimi.
Hauombi tiketi hapo.
Tiketi Simba Day.
Hauombi tiketi.
Sasa huyo Yanga.
Shauri yako, endelea.
Nani mwingine? Mchungaji Kapela Joshua kutoka USA.
Shalulile yuko Yanga.
Lakini my brother Abu kutoka Mikocheni.
Shalulile yuko Yanga.
Madam Lesa John shemeji yangu.
Shalulile yuko Yanga, si ndio?
Shalulile Peter Shalulile, mbona mkatisha? Shalulile wako wengi.
Peter Shalulile yuko Yanga.
Yule yule wa Melody sio Copas me.
Kaka tiketi, tiketi, shauri yako.
Mwingine nani? Nikumbushe basi. Wewe umenipa kazi.
Nikukumbushe mimi?
Lakini wadau wangu kutoka South Africa. Peter Shalulile yuko Yanga. Hiyo nitarudia mara mia mia.
Sawa.
Mtu atake ndio hivyo, asitake ndio hivyo. Wewe ukitaka nilipie Simba Day, usitake nilipie, usinilipie Simba Day, lakini Peter Shalulile yuko Yanga na atawazibu tarehe 12. Mwingine nani nataka nimtaje?
Yaani wewe?
Sibembelezi Chagamba, mimi nasema. Sibembelezi mimi.
Ndio.
Mwingine nani nataka nimtaje?
Tiketi hutaki? Sitaki malalamiko ya tiketi.
Watu wangu wa Sumbawanga, watu wangu wa Arusha, lakini my brother Peter kutoka Kenya, Shalulile yuko Yanga.
Unakatia bima. Peter Shalulile yuko Yanga. Sawa.
Hilo lazima ulielewe kwanza.
Sawa.
Wewe Simba yako mimi ni usu. Mimi nilikuwa na maumivu yake kipindi hicho anakuja Simba. Shalulile yuko Yanga. Shalulile, mimi nakumbuka linakuja neno hilo hilo tu.
Alafu yule si Peter. Yule si Peter.
Brother Peter Shalulile yuko Yanga.
Kwa jina wake.
Utamkataa tarehe 12.
Haya, maliza.
Yote kwa yote tunasema tunashukuru sana. Nilikuja kwa ajili ya kuhutubia kuhusu Peter Shalulile wadau wangu, na kila mtu anafahamu ukubwa wa Peter Shalulile, na hakuna mana soka Tanzania asiyefahamu bora Shalulile.
Kisuma 5G ambao hawajakupa tiketi mpaka leo, waambie Shalulile yuko Yanga.
Bana. Bana mkurugenzi Ekadu bwana, hapa sasa ndo amenena. Mkurugenzi Ekadu na mwanangu DJ Sedu. Wiki ya Mwananchi kesho kutwa. Nahitaji kwenda wiki ya Mwananchi nende nikaenjoy pale. Sio tu kuingia uwanjani bali nikaenjoy, lakini unapozungumza mkurugenzi Ekadu mambo madogo sana Chagamba. Kwa mkurugenzi Ekadu, wadau wangu wa kutoka Kisuma 5G, lakini Kisuma Mtoni pale Mtongani ambako Tai anapafahamu vizuri pale.
Sasa huyo ndo mwana.
Tuko pamoja sana. Lakini walitoa wapi kule Texas? Sio kasahau wale.
Goba hiyo.
Go by Texas pale. Tuko pamoja sana. Mkurugenzi wa Texas ni mtu ni msikivu sana, lakini ukitaja ile mtu wa masoko wa Texas unafahamu timu yake Chagamba.
Hatari.
Basi nahitaji kwenda wiki ya Mwananchi. Nimaliza Chagamba. Na utapokea miamala mingi, uwe makini kwenye kuandika pembeni tu.
Wani wanitumie mimi.
Na hii si bebi mtu. Kama mtu atakuwa hana mdawa kwa mtu kiingilio, atamwangalia kiba kutoka kwenye utosi, atakuja kumwangalia na Zuchu kama naye kama wananchi, atamwangalia miguu tu.
Sawa. Umemaliza?
Nimemaliza hiyo.
Malizia Peter Shalulile kijani na njano.
Kundi kutoka
Namibia.
Namibia, Mamelodi Sundowns na baadaye hao ndio wachaja kwa majina asubuhi tu mpenja.
Mamelodi Sundowns, Young Africa.
Tia asubuhi tu. Kangalo.